Shalom, shalom mtazamaji wa SAT Media. Ni wakati mzuri, ninapenda sana tushirikishane neno la Mungu ambalo linahusu kutafuta kuwa na amani. Kwa majina yangu ninaitwa Pastor Rebecca, nimetokea Kivule katika kanisa la TAG. Kabla tujashirikishana neno hili, naomba niombe. Baba yetu, ninakushukuru, ninakubariki kwa sababu wewe ni mwema. Tunaenda kushirikishana neno lako zuri Bwana la kuwa na amani. Mfalme mwenye milele, naomba unitumie kama chombo na mimi ni chombo mikononi mwako. Kila anayetazama Mungu na kusikia mkono wako Mungu kaguse moyo, maana wapo watu hawana amani, wapo watu Mungu hawana raha, wapo watu hawana furaha, lakini kupitia neno hili wakapate amani. Katika jina la Yesu tunajikabidhi mikononi mwako. Amina. Katika Biblia kitabu kile cha Waebrania sura ile ya 14 mstari, sura ya 12 mstari wa 14 ndipo ambapo tutaangalia neno letu ambalo nataka tulitazame wote kwa pamoja, tujifunze wote kwa pamoja, lakini tuliangalie wote kwa pamoja. Waebrania sura ya 12 mstari wa 14, Biblia inasema, tafuta kwa bidii kuwa na amani na watu wote, na huo utakatifu ambaye hakuna mtu atakayemwona Mungu asipokuwa nao. Neno hili amani ndicho kitu ambacho watu wengi sana wanakitafuta. Kijana akiwa bado hajaolewa au hajaoa, anajua akioa atapata amani kutoka kwa mke au kwa mume. Wazazi wakati hawajapata watoto wanajua wakishapata watoto watapata amani kutoka kwa watoto, watapata amani kutoka kwenye familia, atapata amani kutoka kwa rafiki. Lakini inapokuja kubadilika, ile amani inakosekana. Mtu alikuwa ni rafiki yako, mtu ni mzazi wako, mtu ni ndugu yako, unakuta ile moyo ukimuona moyo unalipuka kwa sababu ya jambo alilokukosea au mlipishana mahali fulani, sio jambo zuri. Sasa ndio maana katika kitabu cha Waebrania mstari ambao tumeusoma wa 14 ile 12 Waebrania anasema tafuta kwa bidii kuwa na amani na watu wote. Haijalishi huyu mtu amekukera, huyu mtu amekukosea, huyu mtu anafaa, huyu mtu hafai, huyu mtu sijui amefanyeje. Yaani haijalishi. Wewe unachotaka kutafuta ni kuwa na amani na yeye. Ni kuwa na amani na yeye wakati wowote. Yaani usimuone mtu ni Mtanzania mwenzako, ni jirani yako, ni ndugu yako, au ni mwanadamu mwenzako, unakosa amani kwa ajili ya kwake yeye. Unajua unapokosa amani kwa ajili ya mtu, ukimuona mtu una moyo unalipuka, ukisikia mtu moyo unakuwa unaona vibaya, ndio unapata shida. Wakati mwingine ukuta ndio mauaji yanatokea, ndio chuki zinaanzia hapo, kumsema mtu vibaya kunaanzia hapo. Lakini kama una amani na watu wote, hauwezi ukawa na chuki. Yaani kinyume cha kuwa na amani, ina maana ni kutokuwa na chuki na mtu yoyote. Lakini kama hauna amani, ina maana una chuki na huyo mtu ambaye hauna amani naye. Lakini tumeona hapa kwamba pia Biblia imesema mambo mawili. Imesema tafuta kuwa na amani na watu wote. Lakini jambo la pili, huo utakatifu ambaye hakuna mtu atakayemwona Mungu asipokuwa nao. Wote tunajua kabisa kwamba tupo duniani, lakini tunaishi ili watu wamuone Mungu katika maisha yetu. Watu wamtazame Mungu anapokutazama. Watu wamsikie Mungu katika kuongea kwako. Watu wamjue Mungu katika maisha yako. Na mtu yoyote ambaye ana Mungu ndani, ina maana huyo mtu ni mtakatifu. Mtu yoyote ambaye Mungu yupo ndani yake, huyo mtu ni mtakatifu. Mungu hatuwezi tukamuona katika macho ya nyama, hapana. Hatuwezi ukakutana na Mungu hivi live live hivi kama hivi unavyonitazama, hapana. Au kama tunavyokutana mimi na wewe, hapana. Au unavyokutana na mtu mwingine, hapana. Mungu anaonekana katika ulimwengu wa roho, na hauwezi ukamuona kwa macho hivi, hakuna. Ila Mungu tumemwamini kwa imani na tumemwamini Mungu kwa matendo yake makuu. Ukimuona mtu, kwa sababu Mungu mwenyewe alisema na tumfanye mtu kwa mfano wangu, akamiliki na kutawala. Kwa unavyomuona mtu, jua huyo mtu ana sura ya nani? Ya Mungu.
Kwa hiyo usimuone mtu ukamchukia huyo mtu, kwa sababu ukimchukia mtu ina maana unamchukia Mungu. Ukimuona mtu alafu ukamkasirikia mtu, hujamkasirikia huyo mtu, umemkasirikia Mungu. Ndiyo maana ya kutafuta kwa bidii kuwa na amani. Ukiwa na amani na watu wote, utakatifu upo ndani yako. Kwa hiyo katika hili neno natamani sana Mtanzania mwenzangu, vijana wa Kitanzania, mabinti, vijana wa kiume, wa mama, wa baba, wa baba watu wazima na wa baba vijana, wa mama watu wazima na wa mama vijana, katika maisha yako ya kila siku, unapokuwa upo kazini, upo kwenye biashara, upo nyumbani unalima au ni mfugaji, jua kwamba huyo mtu ambaye wakati mwingine hauna amani naye, ipo siku utamhitaji. Sisi tunahitajiana. Maisha ya mwanadamu ni machache sana hapa duniani. Usiishi kwa bifu, usiishi kwa chuki, usiishi ukiwa umemweka mtu moyoni. Moyoni mwako achia Mungu atawale. Moyoni mwako Yesu Kristo atawale. Moyoni mwako isitawale fitina, isitawale visasi, isitawale uchungu, isitawale maumivu. Hapana, maisha ni machache. Kwa hiyo relax rafiki yangu, relax kijana, ishi maisha yale ambayo unayo. Usiishi nje ya uwezavyo, ishi vile uwezavyo wewe. Usiishi kama fulani, hatuwezi kufanana. Hauwezi ukafanana na fulani, huwezi ukafanana na yule, wala huwezi ukafanana na mimi, na mimi siwezi kufanana na wewe. Mimi naishi kama mimi Mungu alivyonipa mimi, naishi kama mimi, na wewe ishi kama wewe, hatuwezi kufanana. Kikubwa katika maisha yako, tafuta kwa bidii kuwa na amani na watu wote. Mtu yoyote yule amekukosea, ameomba msamaha, hajaomba msamaha, wewe msamehe, endelea kuwa na amani naye, mpende, mjali, msaidie. Ukiona kuna jambo lolote lile, jua kwamba ipo siku utamhitaji. Ishi na amani na watu wote, na Watanzania tukiishi na amani na watu wote, kila mtu akatafuta kuwa na amani, kila mtu akatafuta kuwa na amani, viongozi wakatafuta kuwa na amani, wananchi tukatafuta kuwa na amani, kule makanisani tukatafuta kuwa na amani, kwenye makazi popote pale ukatafuta kuwa na amani. Hapo ulipo kuna mtu yupo kazini lakini hana amani na rafiki yake, na mfanyakazi mwenzake, hana amani na mfanyabiashara mwenzake. Mambo kama hayo yapo. Na hata wakati mwingine wewe unayenitazama, tafuta kwa bidii kuwa na amani na watu wote. Maisha ni mafupi, usijitese moyo wako kwa kuweka watu moyoni. Moyoni mwako acha Mungu atawale. Samehe watu wanapokukosea, penda watu wote jinsi walivyo na madhaifu yao na mapungufu yao. Mtu awe maskini, mtu awe tajiri, mtu awe na uwezo au asiwe na uwezo, mpende. Tafuta naye kuwa na amani, weka mahusiano mazuri na tutaishi vizuri sana katika taifa letu. Hilo neno ukilishika utaishi vizuri sana, na hakika Mungu wa mbinguni atakubariki. Na siku moja Yesu atakaporudi tutaonana mbinguni, kwa sababu watakatifu wote walio na amani mioyoni mwao ndio tutaenda mbinguni. Naomba niishie hapo. Mungu wa mbinguni akubariki sana.